Hii ambayo unaendelea kuitegea sikio ni Ngùbù TV Media, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa mzalendo mmoja kufariki papo hapo na mwingine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya ufyaturianaji wa risasi kati ya makundi mawili baada ya kutokuelewana siku ya tatu usiku wa tarehe 28 Mei 2025 kwenye kijiji cha Makobola, sekta ya Tanganyika. Kwa suala hilo, viongozi wa eneo hilo wamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Na kule Baraka ni kwamba mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Furaha Charlotte wa miaka ipatayo 43 ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 30 Mei 2025 katika kata la Mwandiga ya kwanza, manispaa ya Katanga, mjini Baraka. Kuna hayo na mengine mengi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili upate kuelewa mengi zaidi. Naam, wacha sasa tufungue pazia ya habari zetu kwa siku ya leo. Tuanze habari zetu na habari za huko Kilembwe ambako mashirika ya kirahia ndani ya sekta ya Lulenge yanasema kupongeza vya kutosha hatua ya mkuu wa sekta hiyo kwa hatua ya kufuta baadhi ya vizuizi katika sehemu mbalimbali za sekta hiyo. Kwa mujibu wake Abedi Sumbia Abdul, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta ya Lulenge, amesema kupongeza kwa hatua hiyo iliyochukuliwa naye mkuu wa sekta hiyo ya Lulenge, kwani ni faida kubwa kwa raia wa sekta hiyo, hasa kwa wale wasafiri. Abedi Sumbia Abdul anaeleza yafuatayo.
Ile mambo tulipokea kwa furaha na amani, na raia yote ilipendezwa na ile kitendo kwa sababu walipewa kamba tatu gisi tunawafasiriaka kila siku. Autodefense ilipewa kamba Mabunga, groupe de jeunes ikopewa kamba Maindombe, mtu wa CNPSC alipewa kamba ya Maimoto. Lakini hivi vyote hawariziki. Utasikia autodefense inatia kamba ingine Lubondoi, SNPSC inatia kamba ingine mwisho wa Kilembo kote Kalme, nani groupe de jeunes inatia kamba ingine Igomba. Hiyo yote hairizishi kabisa, hairizishi. Lakini wakati kwenye msafara wa chef de secteur, wakati tulienda kule ku groupe de jeunes, tulikuwa na kapiteni moja wa FARDC, ni mzaliwa wa huko, kumutu wa bureau D, anazungurukaka eko envoyé wa secteur ya Uvira, anazungurukaka huko nini. Wakati wale wa biana wa groupe de jeunes balimuona, wakapenda kutomboka sana na kuanza mambo ya fujo, wampige masase nini. Ile vitu havikufurahisha kabisa raia na msafara wote. Waviana walionyesha discipline ya nguvu sana na madharau ya nguvu sana. Ile sio hali nzuri sana, sio hali nzuri kabisa ya ukosefu wa adabu mbele ya chef de secteur. Tunaangalia maamuzi yenyewe ya chef de secteur mwenyewe, na mwenyewe hata kubaliana na ile mawazo ilikuwa ya muhimu. Ambiliwa wakuu viongozi wake wamuondoe, walete mwingine mwenye ataenda kombo na mawazo ya raia na mawazo ya sekta. Hiyo mambo ilipangiliwa mureno ya sécurité ya watu wote walikuwa mule, na wenyewe wakuwa walikuwa mule, wenyewe wanaongoza Galze, Matie, Belge, wote walikuwa mule. Lakini umbalimbali sasa na kumshangao kuona vitu haviendi kanuni kabisa na haviendi sambamba. Hiyo ndio matatizo yenye kuwapo. Hiyo kwa ujumbe wetu tulikuwa na si sana wa vijana wetu wamekipashwa tina kusikia kauli ambao wakuu viongozi wa sekta na shirika za raia gisi wanazungumza. Asante.
Tuangazie habari zetu hizi na habari za Baraka ambako Mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Furaha Charlotte wa miaka ipatayo 43 ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 30 Mei 2025 katika kata la Mwandiga ya kwanza, manispaa ya Katanga mjini Baraka. Akizungumza na chaneli yako Bwana Uredi Mukamusi, kaka wa marehemu, anaonesha hapa namna tukio lilivyokuwa.
Ilikuwa muda wa 19, mtu alifariki kwa kupigwa risasi. Yeye mama alikuwa akipiga ndani ya mafiga, piga chakula mle, baadaye kusikia amepigwa nini masasi pale, ila akujua ni nani aliyempiga masasi. Baadhi ya hapo ikabidi kwamba waite wani wahusika wa kijiji, wakakuya pale kufanya intervention pale, habikuwezekana. Ikabidi eti tumbe kwenye hospitali, lakini hakuwezekana. Basi mtu akakufa. Baadhi ya hapo ikakucha asubuhi yake leta zote zilikuwa hapa hivi, zikafanya uchunguzi, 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 ankete pale, bakamaliza njo bakaondoka, bakaamuru ya kwamba mtu azikwe na jamaa lake. Marehemu huyo alikuwa anaitwa kwa jina la Furaha Charlotte Mkamusi wa jamaa la Banyamuganga. Alikufa na miaka 43. Alikuwa na mtoto mmoja wa kike ndiye alikuwa akiishi naye kwenye parsele yake hapa Mwandiga. Hakukuwa na tashi kwenye jamaa lake wala kwenye jamaa kwenye alikuwa naolewa, hakukuwa tashi hata kidogo. Mimi kama vile kaka ya marehemu niliwaza tu kama mtu amekufa hivyo, nikajiwaza mambo mengi, pengine naye amekosea mtu fulani wa kijiji, aidha amekosea mtu wa familia ya bwana yake. Lakini baadhi ya hapo nikachunguza mimi mwenyewe sikupata hata jibu. Tengo vya usalama vilifika hapa kwa ajili viliitwa na mwenye kijiji cha hapa Mwandiga, kama vile nyumba kumi, kama vile komanda de la police, kama vile kapita wa kijiji.
Daima katika muji huo wa Baraka ni kwamba raia wa muji wa Baraka wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uwepo wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange mjini Goma, na ambako tayari ameanzisha mazungumzo na raia wa tabaka tofauti kwa ajili ya kutafuta amani. Baadhi ya raia tuliozungumza nao wamesema kuwa harakati hiyo ya rais huyo mstaafu kutafuta usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haina faida yoyote, kwani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafanya kila liwezekanalo ili kutafuta amani.
Yeye hangipashwa kukua Goma. Goma ni eneo yuko wasi, lakini ile hali anafanza sio nzuri, sio kuzuri kabisa. Angepashwa rudi atengeneze nchi, sio mambo ya kujiunga na kikundi cha M23, sio sawa sana.
Kwa nini aliona kama yeye atakuwa rais? Kwa nini ya kutokea huku Kongo? Kwa nini yeye anaenda tokea Rwanda? Na si Wakongomani tunachukia Rwanda sana juu anatuua sana. Kwa kifupi, mimi ndaza nikasema yeye batengeneze na mwenzake tupate amani, si Wakongomani tuishaona tunateseka sana.
Rais wetu Joseph Kabila aliyekuwa rais, tunamsikia kama ameingia Goma. Sasa kwanza hiyo ni mshangao kwa kusikia kama yeye anaingia Goma na anaikaa Goma. Goma kwanza inakamatiwa na waasi. Inaonekana kama ile nafasi yani iko kimoja na wale waasi ambao wanachukua Goma. Tungesikia kidogo anakuja anaikaa Uvira, anaikaa Baraka, anaikaa Makalemi, sawa. Lakini yeye anakuja na kuikaa Goma. Yaani pale Goma inamaanisha kama kuna vitu fulani ambavyo wanaongea na wale waasi. Hiyo ni kitu ambacho tutaweza sema cha mshangao kuona yeye kama rais ambaye ataweza akasaidia mwenzake, lakini ile inaonekana kama hakuna uhusiano kati ya yeye na huyo ambaye yupo madarakani kwa sasa.
Amani ya Kongo inapaswa letwa na sio Wakongomani, sio na wa nje ya nchi. Yeye Kabila pale Goma sio kutafuta amani, yeye amekuja kujidhihirisha wazi kama yeye ndiye ameleta vurugu, na sisi wote tuko wazi na tunajua kupitia matendo yake na yote ambayo yanaonekana hadharani, yeye ni mwananchi, alikuwa rais wa nchi. Kwa nini kabla ya kutafuta amani aende anzia Goma, asifike kwanza makao makuu ya nchi, akutanane na viongozi wenzake wa nchi, ndio wasaidiani kwa kutafuta ile amani?
Unajua Wakongomani tunataka amani, na kama ujio wa rais mstaafu ni juu ya malengo ya kutafuta amani, tunapongeza sana ujio wake wa kuja Goma. Lakini kama ana malengo mengine Muhula wake umekwisha miaka 18, alikuwa anagombanisha hao hao wa M23 kusema ni warugaruga. Vipi anaweza kufikia tena Goma kwenye wapo na wampokee kwa shangwe? Tunasikitika sana ndugu mtangazaji.
Ndio, kwa ngambo yangu mie kibinafsi, kwanza ninasema mbo itaweza kuwa wazo nzuri juu tukiangalia depuis mbele baraza ya CENCO ilianzaka kusema ya kwamba bafanye dialogue na mwele dialogue ba serikali ya Kongo iongee na Kabila na bale ba opposants bote ba Kongo pour que kuangalia gisi ya kuleta amani ku est ya République Démocratique du Congo. Na wakati ye Kabila alikuya anasema kwamba anakia contribuer, ndio mbo basikie kwanza atasema nini, juu ni mtu mwenye iko na experience na anayua nchi mzuri, ni mtu mwenye alirégner pendant 18 ans, mwele 18 iko na experience ya kabambi sana. Labda bangikala naye chini basikie kwanza objectif yake ya kusema ya kwamba anakia contribuer kuleta amani ku est, basikie wenye atasema kwanza. Jo mawazo yangu ile.
Tukamilishe habari zetu kwa siku ya leo na habari za huko Makobola. Mzalendo mmoja kufariki papo hapo huku mwengine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya ufyaturianaji wa risasi kati ya makundi mawili ya wazalendo kwa kutokuelewana usiku wa siku ya tatu ya tarehe 28 Mei 2025 kwenye kijiji cha Makobola, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Viongozi wa eneo hilo wamesema kukemea kwa hali ya juu vitendo hivyo. Kwa mujibu wa habari toka eneo hilo zaeleza kwamba yote hayo yametokea pale ambako wanajeshi wote hao wawili wa kundi tofauti za kizalendo walikuwa wamekwisha kutumia mvinyo wa kupindukia kiasi na ndipo walianza kufyatuliana risasi. Mmoja kati ya viongozi wa kijiji cha Makobola anaonesha hapa namna tukio hilo lilivyotokea.
Mafasiri yenyewe ni kwamba wazalendo ndio kisha chukua pombe, wanapenda wafikie wapi? Ni kwa mwendo masaa saa 4 hivi, mabandozo hivi ndio walianza kubishana pale kwa barriere pale na kuanza kurushana marisasi pale, na kuna ameumia kwenye kwa mguu anaitwa Kabobo, na mwingine amekufa kabisa pale pale. Alikuwa wa unité kutoka kama Kazimia kama ngambo za Ubwari wako ngambo ya Uvira Makobola ya kwanza kule chini Kasenya pale karibu kumene kufasi ya maboti kupokea watu kwenda Uvira, ndio kwenye kwa unité hapa ndio kwenye alipoteza maisha. Chanzo hakijulikana mpaka hivi. Hiyo hali na sisi inatushinda kudadisi, sababu tunaona kama watu huenda vikundi hawaelewani, wako hawaelewani, na sisi kuja itatokea matatizo sisi wa raia. Sasa kama ni watoto wetu, tunawapenda, tunawajali, kisha wanakuja kututoa mai hali, kisha wanafanya offensive, lakini sasa wako hao sasa vikundi wa muda hawapatani patani, na kutokupatana kwao inabidi watu warushane marisasi, na kuna sasa hapo kuko watu tubakie kwa yetu binafsi ni pale pale tu ni kwamba watu wamerushana risasi, na vile tu tunahofia maisha yetu kwamba inawezekana siku moja wataonyesha hata msoo nafasi gani, na vile watu wanapata maajali. Kumbe ingekuwa heri viongozi walikuwa zaidi yetu wazidi kuwapatanisha, wakuwa wanapenda raia, wakuwa na wasikuwa na zamu katikati ya watu, wakutana bunduki katikati ya watu na kunywa pombe na kuli kuzana wa raia, wako wao katikati ya raia. Wakati sisi inalia na tukumi haja hivi, watu walifanya manyumbani, hakuna kutakuwa na kuuliza, ilikuwa tu hivyo hivyo tu. Mkiwa mtu kina na telefoni mwenzake anauliza, sijui hatujui sababu gani, ndipo pale kubaria kila kitu ni nini nini. Mpaka hizi saa moja watu ndio wanaanza kuangalia namna gani kuko na gani kulikufa mtu hajulikani ni wa wapi, mshauri sasa yeye ni wa kule. Ndio raia ndio ilikuwa na haja yenyewe sitafahamu. Kwa soko inalema sababu ni watu wanatoka Uvira na magari na hivyo, lakini hiyo hali haiko haja yenye kwa salama. Hivi watu walikuwa na inquiétude. Itakuwa na saa moja kila mtu kwa kwake kuna.